Naam, kutokea kwenye msiba wa mzee Pembe hapa nimekutana na kaka wa damu kabisa wa mzee Pembe ambaye naye niko naye hapa.
Sheikh Ibrahim Machoti unahitajika hapa. Ibrahim Machoti ulipo
Shikamoo mzee wangu.
Habari gani?
unahitajika hapa.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Wewe ni mzee wake na Pembe, kakake na Pembe.
Mi kaka yake.
Kakake.
Ibrahim Machoti.
Nataka nifahamu Pembe ni mtoto wa ngapi hasa kwenye familia yenu?
Kwa
Alikuwa mtoto wa ngapi?
mtoto watatu.
Alikuwa mtoto wa tatu. Kati ya watoto watatu.
Mkubwa wao ndo mie.
Mkubwa ndio wewe. Yeye alikuwa ni wa mwisho ama ni wangapi?
Hawa mwisho ndo huyo anaitwa sasa hivi Ibrahim.
Oh. Ibrahim. Oh, okay, sawa sawa. Ambapo jumla mko na watoto wangapi kwenye familia?
Sisi tulikuwa watoto wengi tu, lakini kwa mahesabu yaliyobaki sasa hivi tunaweza kusema wawili.
Wawili. Okay. Pole sana.
Sheikh Ibrahim tunakusubiri wewe huku bwana.
Nataka nifahamu Pembe alikuwa ni mtu wa namna gani hasa kwenye familia yenu?
Sheikh Ibrahim tunakusubiri wewe huku.
Kwenye family Pembe ni mtu mwenye watoto wengi tu. Mwenye watoto wengi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Bado mwingine?
Huyu bwana ndio msemaji wetu wa familia na ndiye
Hapana. Pengine labda kwa mtu ambaye yuko anakutazama sasa hivi hapa nataka afahamu labda mzee Pembe alikuwa na tatizo gani hasa kabla ya
karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kupata na umauti?
Pembe matatizo ya kawaida tu. Kuumwa tu kama kawaida.
Na kama ulivyo utaratibu wetu wa mazishi, ndugu jamaa na majirani wote baada ya kuzika wanakutana kwa pamoja kujua tumemzika vipi ndugu zetu, ndugu yetu kilishoti nini, kilitimia nini.
Kwa hiyo hata ananizingua.
Kwa hivyo tutakaa hapa kujadiliana kuhusiana na masuala hayo.
Ananizingua.
Ya kweli.
Mwenye maoni yake atachangia hoja na maoni, tutamsikiliza. Asanteni.
Huyo ndio kiziwanda.
Yule pale. Okay, sawa.
Kwa uzawa huo wa Pembe.
Mzee wa Pembe.
Baada ya mimi kufungua pipe na kufunga pipe ndo yule.
Pengine ameacha watoto wangapi sasa kwenye familia yake?
Na Pembe hata wengine siwajui. Siwajui, ila huyu anaweza kuwajua.
Okay. Sawa sawa. Kwenye familia sasa alikuwa ni mtu wa namna gani labda katika kusaidia mchango wake pia kwenye familia yenu? Kwa sababu alikuwa ni star.
Ile familia mazima tu. Mazima. Kuja kwake ushushini na njaa. Haya mengine tena mambo ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida. Pengine ulitamani kuambia nini hasa kwa mashabiki ambao watoto walikuwa wanamfuatilia yeye, walikuwa wanampenda pia, unawaambia nini sasa baada ya yeye kuondoka?
Mimi siwezi kuambia kitu chochote kwa sababu nafasi zingine za Mungu mwenyewe. Hata kama alikuwa mtu fulani ana fulani, hata ukiongea zaidi itakuwa bure tu.
Pengine kwenye kazi za sanaa hasa, kwa sababu tunaamini amefanya kazi nyingi ambazo ukiangalia jina na ukubwa wake watu wanaona kama inawezekana kuna pesa ambazo zipo pia ambazo zikasimamiwa familia nyinyi kama mkaza mkafaidika pia. Unaiambia nini serikali ama watu pia ambao wanafanya kazi na Pembe kwa ajili ya familia nyinyi muweze kufaidika katika kile ambacho alikuwa akifanyia kazi?
Familia bwana ya Pembe alikuwa analea watoto wake
Sawa kabisa.
na kaacha banda hili
Nyumba
nyumba. Zaidi ya hapo hakuna mengineyo.
naona mengine. Watoto wake pengine labda katika kuwasomesha sasa waendelee pia kuwa sawa, mke wake pia, lipi unawaambia?
Adam, Adam, Adam tafadhali sogea hapa. Njoo, njoo.
Ika watoto kusomesha, wengine wamesoma, wengine hawakusoma. Kama huyo anaitwa sasa hivi Adamu, kasoma sijui afika form 4, sijui asome.
Sasa.
Unajua hii familia ya kizikiziki naye inakuwa haina maendeleo makali sana. Lakini tunafikiria mambo mengine menginewe tu.
Kwa sasa hivi sasa kama familia ni kipi ambacho sasa kinaendelea sasa kwa nyinyi baada ya kumaliza kumpumzisha ndugu yenu?
Haya ndo anajadili pale.
Kuna kutoka hapa kuna 40, mnaagana kimwisho mwisho. Kumaliza 40 kila mtu anaondoka.
Hapo nyuma labda marehemu labda alishakuwa na tatizo labda la ugonjwa fulani, labda ndio umekuja labda sasa hivi limekuwa kubwa likaenda kumsababishia umauti.
Nyuma alikuwa hana ugonjwa wote.
Alikuwa sumbuliwe.
Kama ni ajali tu ilipata pale, aligongwa na Vespa basi.
Aliwahi kupata ajali.
Alipogongwa na Vespa akapigwa piopio. Basi kutoka hapo mpaka hivi sasa anapata tena matatizo mengine ndo anaondoka.
Hospitali amekaa kwa muda gani wakati anaumwa?
Na hospitali naona si kama siku 5, si hata wiki kufika.
Hata wiki haikufika.
Assalamu alaikum.
Aliwaambia nini sasa kabla yeye hajatangulia mbele za haki, labda kusema neno lake, akaambia labda naomba baba hiki kija kifanyike, mimi nikishatangulia mbele za haki.
Naomba tusikilizane kwa umakini. Tunawasilisha
Aliwaambia nini hasa nyinyi?
mapato na matumizi ambayo tumeyatumia kwenye shughuli yetu ya kumzika ndugu yetu.
Hii bwana itabidi wanayejua, mimi nikiongea mimi nitabolonga tu hapo.
Wasanii walikuja hapa
Mzee wangu pole sana na msiba.
kwa maana watu kazini kwake marehemu,
Asante sana.
Haya, sasa hapa nilikuwa nazungumza na kaka yake na mzee Pembe ambaye niko naye hapa, kaka yake wa damu kabisa, na amezungumza pia alikuwa ni mtu wa namna gani hasa kwenye familia, mchango wake pia, na hivyo ameshampumzisha.
wakakaa pamoja na familia, tukapanga bajeti ya pamoja. Hiyo bajeti ilikuwa imefikia 2,460,000.
Kwa hiyo yanayoendelea hapa sasa hivi ni masuala ya kifamilia. Endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Bongo Plus TV. Asante sana. Bado tuko hapa kwenye msiba wa Pembe na alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa vichekesho, na ukitazama hapa mbele yangu niko na mmoja wa wasanii ambao wanafanya comedian hapa nchini Tanzania. Tutaongea naye pia anauzungumzaje huu msiba. Mwanangu, nakuaje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Pole na msiba.
Shapo.
Pengine kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi hapa, ungependa ujitambulishe wewe ni nani na umeguswa vipi pia na msiba wa Pembe?
Kwa majina naitwa Ensam wa Dunia. Kiukweli nimehuzunika sana na msiba huu wa Pembe, ndio maana sikujiweka nyuma, nikapenda nifike eneo la tukio, nimsindikize faza wangu, maana kwenye sanaa ni faza tena.
Maujuzi
Sasa kama na vipi?
wa fresh kama kawa.
Mambo anasemaje? Kwa mtu ambaye anakutazama pia natamani kufahamu pia.
Anaitwa Danny J Comedian.
Pembe kwako yeye amekugusa kwa namna gani hasa kifo chake?
Kiukweli msiba tulipokea, tulikuwa tuna shoot na mdogo wangu jana, tulikuwa maeneo ya Sinza. Ese tulipopata hizo habari tuliahirisha kushuti kwa sababu Senga ni mmoja ya waasisi wa comedian nchini Tanzania. Kwa hiyo kama mtu ambaye tulikuwa tunamtazama ilituumiza sana, na ndio maana tukasema bora tufike kuja kumstiri ndugu yetu Pembe.
Pengine labda katika harakati zake za kuigiza na nini, ushakutana naye labda ile kujaribu kubadilisha naye mawazo?
Kusema kweli hapana, sijawahi kukutana naye. Mimi nilikuwa tuna share tu, yani na share tu na idea, yani kuishia mtandaoni kwenye TV wapi hivyo tu, lakini kukutana naye sijawahi kabisa.
Sasa umejaribu kufuatilia labda umeambiwa chanzo cha kifo ilikuwa ni nini labda kwake Pembe?
Chanzo cha kifo hapana, bado hatujagundua chanzo cha kifo kimekwaje kwaje mpaka imempelekea kifo. Tunazidi kufuatilia, ila ndio hivyo tuseme Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libidiwe. Amen.
Tunashukuru. Neno lako kwa watu ambao wa mashabiki wa Pembe unawaambia nini sasa kwa ajili ya kumuenzi pia kwa yale ambayo ameyafanya?
Siku zote mimi nachoomba tu wa Tanzania na mashabiki wa Pembe na watu wa industry ya film na comedian waenzi mazuri aliyofanya mzee wetu, kwa sababu wale wazee wamechonga njia, yani wale ni kama greda. Greda linapita kwenye miti, kwenye mabonde linapita, umeona. Lakini sisi huku ndo tunapita kwenye njia, tunatembea tu. Unaona comedian ya sasa nalipa, lakini ukiangalia kina mzee Pembe wameshuti comedy au wamefanya industry bila malipo, walikuwa wanajitoa kusafisha barabara ili sisi tupite kiulaini, na ndio maana unapoona sisi sasa hivi tuna watu comedian wana drive, umeona, wana maisha mazuri kwa sababu ya kina mzee Pembe. Umeona, walitengeneza zile njia, walipita kwenye majangwa, kwenye misitu, walifyeka magogo yote. Unaona sasa hivi comedian wengi wana pesa kwa sababu ya wazee. Kwa hiyo tunaenzi yale mazuri yao ambayo waliyafanya.
Brother, pole sana na msiba.
Asante.